Poteza muda. Mimi ni moja ya wahanga wa hiyo bili kubwa. Nimeletewa bili ya 99,000 mwezi wa kwanza, nikagoma kulipa kwamba hii bili sio sahihi, basi wakayaacha maji. Mwezi uliofuata nikaletewa ya 101,000, alafu nikadaiwa kwa miezi miwili shilingi 210,000 na kitu. Nikaanza kulinganisha mimi na shule ya msingi Buduha au Kishapu sekondari, nani anatumia maji mengi? Nikakuta hawalipi bili kama ninaolipa mimi. Nikalinganisha na wenye magesti, na hao wanalipa kwa bei ya taasisi 2,000 na kitu, lakini hawafikishi laki. Mimi 200,000. Nikaenda ofisi ya maji, lakini kila tunapozungumza wanang'ang'ania lipa. Sasa nalipaje bili isiyokuwa halali? Nimekwenda hapo tukajaribu kuchukua zile uniti za maji, nikawaambia toa hesabu ya hela nilizolipa, yaani hii unit kuanzia 0 mpaka ilipo izidishe kwa 5,510, alafu toa hela nilizolipa uone kama italeta hili deni unalonidai la 200,000. Likakataa, deni halikuja. Sasa hii mbona unanidai unaniambia tu nilipe? Ah, lipa kwa awamu. Nikamwambia bana silipi. Leo na miezi 9 sina maji. Wamekataa, hakuna majadiliano. Sasa leo anafika hapa meneja, kwa sababu sijamuona na mimi sikujua kama kuna kiongozi mwingine mpya kwenye mamlaka. Naomba basi ashughulikie kwa haraka tupate huduma, kwa sababu bomba linapofungwa hasara sio mimi, hata mamlaka inapata hasara, si haiuzi maji pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ajaribu kushughulikia kwa haraka, matatizo yapo, na huko nyuma kumekuwa na uchakachuaji idara ya maji kuzidisha mabili yalikuwepo idara ya maji ya makusudi. Asante mheshimiwa.
Hiyo Jumatatu nitakapokuja asubuhi tutashughulikia ikiwa ni pamoja na kutoa kama itatulazimu kuunda timu itakayofuatilia malalamiko haya ili kusudi yaweze kufanywa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mtusubiri tu, lakini pia tumpe nafasi meneja mpya. Timu hiyo nitawapa adidu rejea za kufanyia kazi haya malalamiko, lakini pia na uwezo wa wataalamu wetu wanaosoma maji kuchunguza. Manake sasa sio mtu tumemchukua tu muhuze hapa Isonso, soma bili ya maji aoni, anaona maluelue pa. Sasa unaweza yeye akazani baada ya kusoma ile kutoa unit na nini, akazani ile namba iliyoandikwa pale ndio bili yako unaotakiwa kulipa. Maana mimi na wasiwasi, nimekutana na deni huko, mtu anadaiwa milioni 2. Sasa kweli wewe unaweza ukadaiwa milioni 2 kweli? Hiyo nani? Mimi na wasiwasi nitaunda timu hiyo Jumatatu kwa kushirikiana na wao ili wanieleze uwezo wao kwamba wana watu wa uwezo kiasi gani wa kusoma hiyo, kwa sababu ingelikuwa tuna nafasi, tuna muda, yeye mwenyewe hapa angeweza kutupa hata elimu, si ndio jamani? Mita tunazo zote jamani. Mkikuta pale tumetangaza, na bahati nzuri mkiwa na simu wanatangaza, tutakuja kusoma bili ya maji, si ndio? Acha wazi boksi lako, si ndio? Sasa pale unaenda kuangalia, au unakuwa mtundu kidogo, unapiga picha tap,